Ila ambaye amesababisha Simba Sports Club isitoboe kwenda kwenye hatua ya robo fainali na kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League ni FADLU DAVIS, ukiacha viongozi. Huyo ndio kulaumiwa big time. Yani Simba kufanya vibaya kwenye mashindano ya CAF Champions League, wa kulaumiwa wa kwanza kabisa ni FADLU DAVIS. Aliwasaliti pakubwa sana viongozi wa Simba. Fadlu ni msaliti. Fadlu ameisaliti Simba, ndio maana Simba Sports Club imefanya vibaya msimu huu. Unaweza ukawalaumu viongozi, Yesu wana makosa yao. Unaweza ukalaumu wachezaji wana makosa yao, lakini mtu wa kwanza kabisa kulaumiwa anapaswa kuwa FADLU DAVIS. Ujue Simba walimvumilia FADLU DAVIS msimu mzima kwa sababu Yesu ndo alikuwa amebeba project, anaitengeneza timu. Sio kwamba ofa zilikuwa haziji mezani, ofa zilikuwa zinakuja mezani, lakini fikiria kwa msimu uliopita ofa alizikataa, na kiuhalisia maono ya klabu ya Simba aliyabeba 100%. Kwa hiyo kutoka kwenye kufanya vizuri kwenye Confederation Cup alikuwa anapaswa kuibeba hii project kuja nayo mpaka klabu bingwa barani Afrika, Simba waendelee kufanya nini? Kufanya vizuri. Na hata wakati anaondoka pia angewaandaa Simba. Simba vizuri. Au kama angeondoka, angeamua kuondoka, walau angeamua kuondoka, basi angeondoka mwanzoni mwa msimu, hata pre-season asingeenda na Simba Sports Club. Lakini wakati Simba wanaanza tu mashindano ya CAF Champions League, wakiwa hawategemei kama FADLU DAVIS anaweza akawaacha, Fadlu akaondoka. Ndio sababu kubwa ya Simba kufanya vibaya kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio sababu kubwa ya Simba kutetereka. Fadlu ni msaliti. Simba vizuri. Kumbuka pamoja na kwamba Simba inaweza ikacheza vibaya, lakini FADLU DAVIS ndo alikuwa amefanya usajili mzima wa kikosi cha Simba Sports Club. FADLU DAVIS ndo alikuwa tayari ameshaikamata Simba ile anaijua vizuri. Kwa hiyo msimu huu kwenye mashindano ya CAF Champions League, kama kuna eneo Simba wangetetereka, obvious yeye ndo alikuwa anaenda kufanya nini? Kusawazisha. Mechi ya kwanza dhidi ya Gaborone, FADLU DAVIS akiwa kocha, Simba wameshinda goli 1-0. Sio vizuri? Ina maana kama angeona indicator yoyote, yani angeona tuseme kiashiria chochote kibaya, yeye ndo alikuwa na nafasi ya kusolve. Na hata baadhi ya wachezaji ambao walioachwa Simba wasingeacha kiholela holela, na hata baadhi ya mechi Simba wasingefungwa ama wasingepoteza alama kiholela holela, au baadhi ya mechi pia wapinzani wa Simba wasingepata hizo sifa kiholela holela. Sijui mechi ya Gaborone hapa Benjamin Mkapa, mechi sijui ya wale Nsingizini Hotspur, mechi sijui ya Petro. Mimi naamini kama Fadlu angekuwepo mechi ya Petro de Luanda, ile mechi wale jamaa wasingewafunga Simba, kwa sababu mimi siamini kama Simba alikuwa hastahili kupita kwenye lile kundi, kwa sababu lile ni kundi ambalo Simba kwa uwezo na quality ya wachezaji waliokuwa nao alikuwa na deserve kwenda kwenye hatua ya robo finali.